Imesema mwanadamu anahesabiwa haki kwa nini? Kwa matendo yake na wala sio imani peke yake. Kwa hivyo tunapata imani hiyo ambayo unafaa unaiamini inafaa iambatane na matendo. Haifai kuwa imani ya maneno peke yake. Bwana asifiwe. Wacha matendo yako yadhihirishe kile ambacho unakiamini. Haleluya. Si matendo yanaenda hivi na imani yako inasema hivi. Hapana. Kama imani inasema hivi, iambatanishwe na hayo matendo yanaelekea na hiyo direction. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunasonga katika Luka 1 mstari wa 6.
Luka sura ni 1 mstari wa 6 imeandikwa, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Rudia.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Hapa tunapata kuona Zakaria na mkewe Elizabeth wanahesabika kuwa haki mbele za Elohim kwa sababu jambo la kwanza wameenenda katika amri na maagizo ya Elohim tena bila lawama. Ama Biblia imesema aje?
Imesema hivyo mwalimu.
Kuendelea katika amri na maagizo ya Elohim bila lawama. Haleluya.
Amen.
Yaani sheria na amri ambazo unazishika mbele za mwanadamu na mbele za Elohim usipatikane kuwa na lawama. Haleluya. Si upande mmoja wa watu wanakujua tofauti na upande mwingine wa watu wanakujua tofauti. Ukienda upande huu, hao watu wanasema ni kweli huyu ameokoka. Lakini ukifika upande huu wanasema huyu hata kama ameokoka lakini hapana. Kuna vile nina shaka na yeye. Haleluya. Hiyo ni lawama, sababu matendo yako labda hayadhihirishi ule wokovu wako ama yanaegemea upande mmoja. Ikifika upande huu hawakujui hivyo, wanakujua tofauti. Hapana, unafaa amri na maagizo ya Elohim unaenenda kwayo bila lawama. Haleluya. Ndiposa tutahesabiwa kuwa haki mbele za Elohim. Katika Zaburi 1 mstari wa kwanza, Zaburi 1 kuanzia 1 kuendelea.
Imeandikwa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala huketi barazani pa wenye mizaa.
Kweli? Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ni mwenye haki ako na mipaka. Kuna mambo ambayo anaweza fanya, kuna njia ambazo anaweza pitia na zingine hawezi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Asubuhi Elda akitufundisha ametupea mfano wa ng'ombe ambaye alipatikana amekufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunajua Biblia inasema tusikule nyamafu, si ndio? Lakini kama imekufa nyumbani kwako,
Inapata jirani.
haleluya, unafaa matendo yako yanadhihirisha, si kwa kuwa ama labda uliamka wewe ndio wa kwanza kuamka kupata ng'ombe amekufa. Hakuna mtu mwingine alikuwa ameona ng'ombe ni mkubwa. Umeamka wa kwanza ukapata mbuzi amekufa. Mbuzi unaweza shika mwenyewe ukamchinja, si ndio? Hata ukiambia mtu ulishika mwenyewe ukamchinja, anaweza kubali, lakini ng'ombe atakwambia hapana. Bwana asifiwe. Wewe ndio wa kwanza kurauka kwa boma ukapata mbuzi amekufa. Haleluya. Utamshika umchinje, watu wakiamka useme ulikuwa umemchinja. Bwana asifiwe. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Mtu mwenye haki ako na mipaka, anajua mambo ambayo anafaa kufanya na mambo ambayo hafai kufanya. Teremka hapo chini msomaji.
Mstari wa 2 imeandikwa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushayo na upepo.
Mstari wa 5. Kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Bwana asifiwe. Ati Elohim anajua njia za wenye haki, bali ya wasio haki watapotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tuwe wenye haki? Bwana asifiwe. Kila jambo ambalo tunafanya lazima liwe na sababu. Haleluya. Sababu utaulizwa ni kwa nini tuwe wenye haki? Kwa nini tutafute haki mbele za Elohim? Bwana asifiwe. Sote tuliitwa, sote tuko na tumaini la uzima wa milele. Haleluya. Siku ya leo watu wengine wako kule nje wako na biashara zao na wanatengeneza pesa. Sisi tumejitoa kwa sababu ya amri ya Elohim kuwa hapa. Haleluya. Hatutazamii tena ile siku ya mwisho tuwekwe kwa kundi moja na wale ambao wako kule nje sasa hivi wakijinufaisha, itakuwa ni hasara. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Tuone katika Yohana wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Imeandikwa Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 1 hadi 3 imenena, sasa hii ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atitazameni ni pendo la namna gani alilotupa Elohim tuitwe wanawake na haturingi. Ndivyo tulivyo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Alituita tuwe wanawake na ndivyo tulivyo. Teremka hapo chini.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haumtambui yeye. Mstari wa 2, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirisha bado utakavyokuwa, lakini tunajua kuwa atakapodhihirisha utafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati haijadhihirishwa bado, hatujui vile tutakavyokuwa. Haleluya. Lakini tunajua jambo moja, one thing we are sure of, tutafanana na yeye kwa sababu tutakuwa tumemuona. Haleluya. Na kwa sababu tunataka kufanana na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe. Kemto. Haleluya. Nimekuona unasinzia. Kwa sababu tunataka kufanana na yeye. Bwana asifiwe. Hatuwezi taka, tumesema hatuwezi taka kuwa kundi moja na wale ambao wako kule nje. Sisi tumejitoa kumtumikia Elohim. Bwana asifiwe. Na tunataka kufanana na yeye atakapodhihirishwa. Hiyo ambayo tunajua. Mstari wa 3 inasemaje?
Mstari wa 3 imeandikwa, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Ati kila mwenye matumaini haya, matumaini yapi? Ya kufanana na yeye atakapodhihirishwa, lazima afanye nini? Ajitakase. Bwana asifiwe. Kujitakasa ama kutafuta sisi, kutafuta kwetu haki mbele za Elohim ni kutaka kufanana na yeye atakapodhihirishwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kwa sababu tunataka kufanana na yeye, si ndio? Hatujui vile tutakavyokuwa, lakini tufanane na yeye. Haleluya. Kwa hiyo kujitakasa ni lazima. Mstari wa 7 hapo hapo.
Mstari wa 7 inasema, watoto wadogo, mtu na asiwatanganye, atendea haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Haleluya.
Amen.
Ati atendaye haki yuna haki. Si kitu cha kuficha. Ukitenda haki una haki, na usipotenda haki hauna haki. Hakuna cha njia ya mkato. Ni utende haki idhihirike, ionekane uko na haki. Bwana asifiwe. Usipotenda haki hauhesabiwi haki na hautakuwa na haki. Na bila shaka hiyo siku hautafanana na yeye. Haleluya.
Amen.
Faida ni zipi za mtu mwenye haki? Ni faida gani ambazo mtu mwenye haki ako nazo? Kwa sababu katika Morning Glory tuliambiwa, tulifundishwa kuhusu uamuzi bora. Haleluya. Mtu anapotaka kufanya jambo lazima akae chini, analyze, nitakapofanya hili jambo faida ni zipi?
Je, jambo hili kati ya faida na hasara ni zipi nyingi? Mtu anapotaka kufungua biashara, ukaa chini akafanya mahesabu, nitakapofungua biashara hii faida itakayoniletea na hasara, endapo itakuwapo hasara, ni ipi iko kubwa? Hasara ikikuwa kubwa kushinda faida, si biashara hiyo, si ndio? Haufanyi. Katika uamuzi, kama mambo mabaya yatakuwa mengi kuliko yale mazuri ambayo unatarajia, huo si uamuzi. Haleluya. Kwa sababu sisi tuko hapa siku ya leo, hatuna tumaini lile la uzima wa milele. Na tumeambiwa ndiposa tufanane na yeye atakapodhihirishwa, ni lazima tuwe na haki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuna option, lazima tufuate kutenda haki. Tutakapofuata hii kutenda haki, faida ni zipi? Zaburi 37:25.
Zaburi 37 sura 37 mstari wa 25 imeandikwa, lakini nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
25. Haleluya.
Amen.
Ati Daudi anasema alikuwa kijana na sasa ni mzee. Na katika hiyo lifespan yake yote kuanzia akiwa kijana mpaka sasa hiyo ako mzee, hajawahi kuona mwenye haki ambaye ameachwa. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo na sisi tu ambao tuko siku hii ya leo, tutakapofuata kutenda haki, Elohim ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Na sisi tu, sisi peke yake. Inasemaje hiyo 25?
25 inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki amewachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Ati sisi si peke yake, bali hata wazao wetu hawawezi kuteseka ama hawawezi kuachwa na Elohim kwa sababu ya haki ambayo sisi tutakuwa nayo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Faida ya pili katika Methali 4 mstari wa 18.
Methali. Amen.
Ati njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Mkamilifu.
Haleluya. Sasa hii kuko mchana hivi na nuru inang'aa. Hiyo nuru ni ya namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu nuru hung'aa kukiwa na giza, si ndio? Lakini njia ya mwenye haki inafananishwa kama nuru ing'aayo hata wakati wa mchana. Bwana asifiwe. Mchana sasa hivi tunajua hata ukitoka kutembea hivi, kujikwaa ni labda wewe haujaangalia chini, lakini si kwa sababu hauoni mbele. Haleluya. Tofauti na usiku. Usiku kujikwaa mambo ni mengi. Kwanza labda hapo hata huoni, si ndio? Lakini tazama vile mwenye haki anakuwa defined. Angalia vile njia zake zinakuwa defined. Ati njia yake itakuwa ni kama nuru ing'aayo wakati wa mchana. Haleluya. Yaani ule mwangaza ambayo watu wa kawaida wanauona, yako inakuwa na an added advantage. Licha huo wa mwangaza ambao uko same level na hao wengine, yako inakuwa na ile added advantage. Haleluya. Si sahihi kila mtu anaona mchana, si ndio? Lakini wewe utakuwa zaidi ya ule mchana ambao unaonekana na kila mtu, uko na ile added advantage. Haleluya. Ni njia ya mwenye haki. Bwana asifiwe. Mstari wa 19.
Kitabu kile kile mstari wa 19.
Na 9.
Haki huelekeza uzima, afutaye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe.
Mithali 4 19.
19. Narejelea, haki huelekeza uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe.
Methali 4:19.
Okay, samahani, Methali 4:19 imeandikwa, njia ya waovu ni kama kiza, hawajui ni kitu gani kiwakwasacho.
Haleluya.
Amen.
Ati njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni nini kiwakwazacho. Haleluya. Yaani hata akikwazwa haezi elezea ni nini kimemkwaza. Inaeleweka? Hiyo ni njia ya mtu muovu. Hata akikwazwa hajui ni nini kimemkwaza. Ukimuuliza atakwambia wacha tu. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kuwa amekwazwa. Lakini hata chenye kimemkwaza hakijui. Huyo ni mtu muovu. Lakini njia ya mwenye haki iko na nuru. Nuru hata inang'aa mpaka mchana. Katika Methali 11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4 imeandikwa, mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Haleluya.
Amen.
Mali hazifaidi kitu wakati wa ghadhabu, bali
Bali haki huokoa na mauti.
ni haki tu inaokoa mtu na mauti. Bwana asifiwe. Kipindi hichi kimepita katika nchi za ng'ambo, umeona watu wakitupa hata fedha. Kwa sababu ya nini? Ya hali vile imekuwa. Wamerealize hata fedha haziwezi zikawaokoa wakati huu wa corona. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa haki ndio inaweza ikaokoa tu mtu na nini?
Na mauti.
Na mauti. Si fedha. Ni haki tu. Haki ambayo ipatikanayo kwa matendo mema, kushika amri na sheria za Elohim. Hizo ni faida za mtu mwenye haki. Katika Methali 2 mstari wa 7. Methali 2 mstari wa 7.
Sura 2 mstari wa
Tuone faida nyingine ya mtu mwenye haki. Methali 2 mstari wa 7.
imeandikwa, wawekee wanyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu.
Ati Elohim ni ngao kwa wao waendao kwa ukamilifu. Ngao. Bwana asifiwe. Wanajeshi wanapokwenda katika vita, kifaa ambacho huwa kiko mbele kushinda zote huwa ni ngao. Si ni kweli? Sababu ngao si huwa inawekwa hapa. Kwa hiyo yenyewe ndio iko mbele zaidi kushinda pati yoyote ya mwili. Sasa mwenye haki Elohim kwake anakuwa kama ngao. Kabla jambo lolote likupate wewe, Elohim yuko mbele yako. Haleluya. Kwa hiyo wewe uko double sure haiwezi kukufikia unless Elohim amependa. Bwana asifiwe. Hiyo ni njia ya mwenye haki. Huyo ni mtu mwenye haki. Elohim anakuwa kama ngao kwake. Mishale yote ya muovu, mambo yote ambayo muovu anaelekeza kwako, Elohim anakuwa kama ngao, shield. Anazuia zote hizo kukufikia wewe. Just because unakuwa uko mwenye haki mbele zake, unahesabika mwenye haki mbele zake. Haleluya.
Amen.
Kitabu hicho hicho cha Methali 21 mstari wa 21.
Imeandikwa, andamanaye haki na fadhili ataona uhai na haki na heshima.
Haleluya. Mambo mengine haya tunatajiwa hapa. Ati uhai, haki na heshima.
Haki na heshima.
Faida ya mtu mwenye haki. Unakuwa sure na uhai, haki na heshima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipita mahali, ukiingia mahali, unapata heshima. Kama mambo yalikuwa yanaongelewa pale ambayo hayafai, hawawezi endelea kuongea kwa sababu umeingia pale. Heshima yako. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu mwenye haki.
Haleluya. Haya ni mambo ya kujipima nayo. Kama wewe uingia tu mahali na maongezi yalikuwa yako pale yanaendelea ni machafu na yanazidi kuendelea, hata ukiwa umeingia ujihoji. Bwana asifiwe. Petero wa kwanza 3 mstari wa 12.
Petero wa kwanza sura ni 3 mstari wa 12, wanaoandika makunukuu. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekeza wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Haleluya.
Amen.
Ati macho na masikio ya Bwana huwaelekea wenye haki. Mtu kama macho yake yanakutazama wewe na masikio yake yamekupea wewe, hiyo ni kumaanisha nini? Attention yake iko kwako. Si ni kweli? Na kama attention yake iko kwako, definitely hakuna kitu ambacho utasema kwake akose kukusikia. Hakuna kitu ambacho utaomba kwake akose kukisikia na kukiona, kwa sababu macho yake na masikio yake yamekuelekea wewe, kwa sababu una haki mbele zake. Haleluya. Lakini inasemaje kwa mtu ambaye ni muovu? Hapo chini
Hapo chini inasema, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
ati watenda mabaya uso wa Bwana u juu yake. Bwana asifiwe. Wakati anapea attention kwa mwenye haki, mtu ambaye ni mtenda maovu, Bwana hayuko na yeye. Haleluya. Wewe ambaye ni mwenye haki, maombi yako mbele za Elohim ni through, kwa sababu masikio yake, macho yake yako kwako, yanakuelekea wewe. Anategea tu asikie ni nini unaomba, anategea tu asikie ni nini unasema, anatazama tu aone ni jambo gani ambalo linakushinda apate kukusaidia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu una haki mbele zake. Katika Zaburi 34 mstari wa 10.
Zaburi 34 mstari wa 10 imeandikwa, mwana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Haleluya.
Amen.
Simba anajulikana kama King of the Jungle.
Exactly.
Si ndio?
Ndio.
Na kama huyo ambaye anajulikana kama King of the Jungle, tunaambiwa watoto wake huona njaa. Haleluya. Watoto wa ule ambaye anajulikana kama ni mfalme jungle. Jungle kwa Kiswahili. Mfalme wa porini. Ule ambaye anajulikana kama mfalme wa porini, watoto wake wanaona njaa, wanakosa chakula. Bwana asifiwe. Na huyo ni mfalme. Lakini kwa mwenye haki haikui hivyo. Mwenye haki anasemekana hakuna chenye ambacho ataomba kiwe chema akose kupewa. Haleluya. Kwa sababu nini? Masikio ya Bwana, macho ya Bwana ambaye ndio mfalme wa ulimwengu, mfalme mpaka wa huyo mfalme wa porini, macho yake na masikio yake yako kwako. Haleluya. Kwa hiyo njaa, kiu wewe hazitakupata. Chochote utakachoomba kiwe chema, Elohim atakutimizia, kwa sababu uko na haki mbele zake. Mstari wa 19.
Mstari wa 19 kitabu ni kile kile imeandikwa, mateso yenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya naye yote.
Haleluya. Katika dunia, sababu tuko katika dunia hii ya dhiki, mateso ni lazima. Haleluya. Changamoto ni lazima. Lakini jambo moja ambalo tunapewa ama mwenye haki anahakikishiwa ni kuwa licha ya mateso kuwa mingi, Elohim atamuokoa nayo yote. Hakuna lile ambalo litamshinda, hakuna lile ambalo litakuja limwangamize, hakuna lile ambalo litakuja limpatie wasiwasi.
Atamuokoa na yote, kwa sababu ako na haki mbele zake, kwa sababu yeye ni mwana wake, kwa sababu anatenda mapenzi yaliyo yake, na mbele za Elohim na mbele za wanadamu hana lawama. Kwa hiyo mateso japokuwa yatakuwa mengi, yawe mengi kiasi gani, Elohim atatoa njia. Elohim atamuokoa mtu wa haki na hayo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapozidi kumalizia katika Zaburi 11 mstari wa 9. Hapana, Methali 11 mstari wa 9. Methali 11 mstari wa 9.
Methali sura 11 mstari wa 9 imeandikwa, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Haleluya.
Amen.
Ati asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake.
Humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Haleluya.
Amen.
Uko na jirani? Bwana asifiwe. Penye umekaa kuna jirani? Haleluya. Maneno yake yanakaa aje? Kwa sababu Biblia inasema mtu ambaye asiyemcha Mungu hata jirani yake yuko katika taabu ya kupotea.
Exactly.
Haleluya. Bali mtu ambaye ni mwenye haki atafanya nini?
Bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Watapona kwa maarifa. Haleluya. Haki tu ndio itakupatia maarifa ya kuendelea kukaa katika nyumba ya Bwana. Haki tu ndio itakupatia maarifa ya kuokoka. Haki tu ndio itakupatia maarifa ya kupata ule uzima. Bwana asifiwe. Lakini unapokuwa penye umekaa, huwezi kosa jirani. Na wewe pia ni jirani ya mwenzako, si ndio? Kama vile huyu ni jirani ya huyu, pia wewe ni jirani ya huyu, si ndio? Kwa hiyo tunafaa tuchunge hawa majirani zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia neno inasema, rudia,
Na narejelea katika Methali 11:9 mstari wa kumalizia, imeandikwa, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake
Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Haleluya. Watu wengi wametoka katika uwepo wa Elohim. Watu wengi wamepotea, na si kwa sababu ya mtu ambaye yuko kule nje. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya watu ambao hawamchi Mungu. Akikuletea maneno ambayo si ya utukufu ama si ya kumcha Elohim, at long last anaenda kukupoteza. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa jambo moja, ni maarifa yenye yanatoka kwa Elohim ndio yatakusaidia mwenye haki kuepuka maneno ya mtu ambao si wa haki, kuepuka maneno ambayo yanaweza kukutoa katika uwepo wa Elohim. Bwana asifiwe. Kuepuka maneno ambayo yatakuondoa katika njia zile za Elohim, kukuondoa mbali na lile tumaini ambalo tuliitiwa, mbali na lile tumaini la uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Sababu tuliitwa tukakuja katika nyumba ya Elohim kwa sababu ya ile tumaini la uzima wa milele, na sote bado hatujalipokea, si ndio? Kwa hiyo kama ni hilo lilituleta hapa, basi hakuna jambo linafaa kukutoa kabla hujalifikia. Haleluya. Nasema kwa sababu ulikuja kutafuta uzima wa milele, si ni kweli? Hakuna jambo linafaa kukutoa kwa uwepo wa Elohim ama katika ile njia ya kupata ule uzima wa milele kabla hujapata huo uzima wa milele, si ndio? Kwa sababu basi tutakuwa tumekuja kufuata nini? Kama utakuja alafu jambo likuje likukwaze likutoe.
Haleluya. Ile siku ya mwisho hautakuwa na kitu cha kuclaim. Si ndio? Sababu haukukaa mpaka kupata ule uzima. Haukukaa mpaka kufikia ile jambo ambalo lilikuwa limekuleta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maneno ya jirani yako hayafai kukutoa katika uwepo wa Elohim. Hayafai kukufanya ukose ule uzima. Vivyo hivyo na sisi pia maneno yetu ambayo tunatoa kwa watu ambao ni majirani zetu tuyachunge yasije kuwa ya kuwapoteza. Bwana asifiwe. Bwana awabariki, awapatie jioni njema.
Amen. Amen. Amen.
Mnamwambiaje mwalimu wetu? Abarikiwe sana kwa sababu ametuletea mambo mazuri na mazuri zaidi. Mwenye haki ni mwenye haki na mwenye.